Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tipsi za kimichezo zinagonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo kila siku, kila saa na kila dakika, basi sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wetu wa chaneli yako hii pendwa, habari za michezo na burudani. Hivyo tunaomba kama huja subscribe basi subscribe ili usiweze kupitwa na habari zetu moto moto za kimichezo. Ukisha subscribe basi unakuwa mwanafamilia wa channel hii na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo endapo tu utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele. E bwana, leo nikukaribishe tena katika channel hii ya habari za michezo na burudani ambapo nina tipsi ambayo nataka nikupe wewe mtazamaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka sisi hatuachi kitu, tukipata habari basi sisi hatuna hiana, basi tunadondosha habari hiyo hapa na ili wewe mfuatiliaji wa channel hii basi uweze kupata habari moto moto za kimichezo. E bwana, unamkumbuka Peter Banda Wanda Kidi ambaye ni raia wa Malawi ambaye alikitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika misimu ya nyuma. Amezua taharuki katika akaunti yake ya Instagram yani IG na kuposti picha yake kama amevalia jezi ya klabu yake hiyo ya zamani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku akionyesha ama akiashiria maandishi akiachilia picha hiyo na maandishi yakionyesha kwamba huenda akarejea tena katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25 katika dirisha dogo la Januari. Peter Banda ameweza kuyaeleza hayo katika akaunti yake ya Instagram baada ya kuposti picha akiwa amevalia jezi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, jambo ambalo limezua taharuki miongoni mwa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya picha hiyo ya Peter Banda ambaye miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Simba wameshaanza kumsahau kama alipita katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maelezo hayo ya Peter Banda ameyaelezea akiposti na picha ambayo amevalia jezi akionyesha kwamba ishara kwamba huenda akarejea katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Je, Simba mpo tayari ama mashabiki wa klabu ya Simba je, wapo tayari kumpokea Peter Banda Wanda Kidi, huyu raia wa Malawi ambaye Simba walimsajili kutoka katika klabu ya Big Bullet ya Malawi takribani misimu miwili na nusu alikipiga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa tutarajie nini kwa Peter Banda ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Pengine aliimisi tu klabu yake hiyo ya zamani, ndio maana akaposti picha hiyo, ila bado tunaendelea kujiuliza juu ya picha hiyo na maandishi hayo ambayo aliyaandika Peter Banda katika akaunti yake ya Instagram, huku akionyesha picha yenye jezi ya namba 11 mgongoni na maandishi akisema kwamba is back. Is back. Kwa hiyo tusubiri tuone, je, ni kweli Peter Banda anarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ama la? Basi hii ni habari ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii wa Instagram juu ya Peter Banda na mashabiki wa klabu ya Simba wakikomenti ama wakiporomosha comment katika picha hiyo, na wengi wameonekana wakivutiwa pia na mchezaji huyo Peter Banda na wamemkaribisha kwa mara nyingine ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Peter Banda Wanda Kidi ambaye alikitumikia vizuri kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini akawa na changamoto ya kukosekana kwa namba mara kwa mara, na hivyo Simba akaamua kuachana naye na kurudi katika klabu yake ya Big Bullet pale nchini Malawi, na hivyo sasa amezua taharuki katika mtandao wake Wa Instagram akiposti picha na akisema is back, inasemekana na kuonyesha kwamba anarejea katika klabu yake hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe basi nakuomba gusa neno subscribe, na pembeni na neno subscribe kuna kialama cha kengele. Ukigusa hicho kialama cha kengele basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo, ama utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea tips ambayo inamhusu Peter Banda Wanda Kidi, raia wa Malawi ambaye alikitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika misimu mitatu iliyopita, na ameweza kuchapisha andiko akiambatanisha na picha yake katika akaunti ya Instagram akisema kwamba is back. Basi na hivyo akazua utata kwa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kutaka kujua je, kulikoni Peter Banda anarejea tena katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na ukisoma komenti zinaonyesha kabisa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanakubali ujio ama wamemkaribisha tena Peter Banda katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni tips ambayo nimekuona nikusanue wewe mtazamaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani, ili usiendelee kupitwa na nondo kadha wa kadha ambazo naendelea kuzipitisha humu ndani. Na wewe mwana michezo ambaye unafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani, basi tuweze kuupdate wote ama tuweze kuenjoy wote kwa habari moto moto za kimichezo. Je, na kuuliza wewe mtazamaji wa channel hii ambaye ni mshabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, je, upo tayari kumpokea Wanda Kid Peter Banda ambaye tayari alishaonyesha umwamba wake katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba takribani misimu mitatu iliyopita, na amechapisha chapisho katika akaunti yake ya Instagram yani EG na kusema kwamba is back. Je, anarejea kweli ama ameimisi tu klabu yake ama ameumisi tu unyama wa klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba? Hivyo tusubiri tuone, dirisha dogo la usajili haliko mbali, linafunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15. Je, tuone Wanda Kid Peter Banda, je, atarejea katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kile ambacho amekieleza katika akaunti yake hiyo ya Instagram kwamba is back. Hivyo mashabiki na pia nao pia wakampokea kwa komenti na wakimkaribisha arejee katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kufuatilia chaneli hii ili uweze kupata mwisho wa taarifa hii na taarifa zingine moto moto za kimichezo, na kusihi tu kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Kisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo.